MCL Digital.
Husika na hili, hata kama ni Shirema wenyewe waitangaze hii kazi, watangaze kandarasi. Mkandarasi aliyopo sasa hivi ni mkandarasi wa mfukoni, ni mkandarasi ambaye amebuniwa na Shirema. Lakini kinachonishangaza, huyu ni mtu mkubwa sana, ni kiongozi mkubwa sana, mamlaka zipo, kwa nini hazisemi? Sisi tunapotaka kufanya mikutano kuwaeleza wananchi ukweli, tunaonekana tunataka kuwanyonya na tunataka kuzuia maslahi ya watu. Lakini la mwisho kwenye CSR wao wakawa wameweka 1%. Tukajiuliza wanatunyimaje hii? Kwa sababu CSR ni fedha zetu sisi ambazo zitakuja kuhudumia vijiji vyetu baada ya shughuli ya makinikia kuwa imekamilika. Sisi kama madiwani tukawa tumependekeza CSR itengewe 3%. Wao kwenye barabara maintenance, wakati wa kazi inafanyika kwenye maintenance ya barabara wakawa wametenga 4.7%. Tukajiuliza, na hizi 4.7% mbona ni nyingi katika ukarabati wa hizi barabara? Barabara zenyewe zile rough road na ni vumbi. Na huyu mkandarasi hatotembeza magari muda wote, atasomba mchanga kwa muda, atarundika, baadaye atasubiria wamalize mchanga uishe, asombe tena. Sisi kama madiwani tumekubaliana kwenye barabara na maintenance yake tumetenga 2%. Sasa ukichukua asilimia hii kwa Shirema, mchimbaji mdogo mwenye kikundi alikuwa anakwenda kupata 37.5%. Ukiipiga hesabu hii ndugu zangu, alikuwa anufaiki mwananchi. Rais amelenga wanyonge. Hawa Shirema walikuwa hawawasaidii hawa wanyonge, walikuwa wanakwenda kuwanyonya wanyonge. Sisi kama madiwani tumekubaliana, ukichukua asilimia zote hizi ambazo nimetamka na nimezisema, ukizipeleka huko ambako zinatakiwa, zinakwenda kusimama vizuri kabisa. Mwisho wa siku, mwananchi wa kawaida mwenye maisha ya chini kabisa ambaye atakwenda kufanya kazi ya makanikia anakwenda kupata 60% kwenye 100. Hapo utakuwa umemsaidia huyu mnyonge, na ndicho anachokitaka Mheshimiwa Rais. Rais hajayatoa makinikia haya ili wachache wanufaike nayo, lakini kuna vitu tunaviona na tumeshaanza kuvifuatilia. Ninaomba viongozi akiwemo mkuu wa mkoa wa Shinyanga, akiwemo mkuu wa wilaya ya Kishapu, kuna fedha zilitolewa na Mwadui kwa ajili ya kuwasaidia wanawake wachimbaji wanaozunguka mgodi wa Mwadui, si chini ya milioni 30. Hizo fedha ziko wapi? Zimesaidia wanawake gani? Zimesaidia vikundi gani? Na wamepewa Shirema. Ndio maana sisi tuna wasiwasi na tunasema sisi kama madiwani wa eneo hili, na tunawataka wananchi wetu wasikubali kufanya kazi chini ya Shirema, la sivyo wananchi wetu wapewe mamlaka ya kuchagua viongozi wao wenyewe kutoka kwenye vikundi vyao. Ndugu zangu waandishi wa habari, msimamo wetu kama madiwani ni huo. Mwenye shamba, ndugu zangu waandishi wa habari, tumekutana naye sisi kama madiwani, ameikataa 15%, anasema yeye yuko tayari kulitoa hili eneo kwa 10%. Hii 5% ilikuwa ni asilimia walioitaka watu wa Shirema, na ndio maana sisi tunaikataa Shirema. Lakini ukitoka pale sisi tukasema tunaleta kwa wananchi pendekezo la mwenye shamba 10%. Lakini kuna kitu kinaitwa Shirema. Shirema na yeye amejiwekea fedha kwenye mapendekezo yake, huku alisema Shirema apewe 2%. Sisi tumejiuliza kama madiwani, tunampaje Shirema 2% wakati aliweka sharti mwanachama au mwananchi anayetaka kujiunga kwenye Shirema ni lazima alipe shilingi 200,000. Inawezekanaje? Tunakulipa 200,000 Shirema, lakini bado tunakwenda kukupa 2% ya kile tunachokwenda kukifanya. Sisi madiwani tumekataa. Tumesema huyu Shirema tunampa 1%, tunampa 0.1%. Hiyo itamsaidia kwa shughuli ambazo amepanga kuzifanya katika zoezi hili la makinikia. Wakawa wao wameweka neno ajira, wakapanga 5%. Sisi madiwani tumejiuliza, hii 5% tunampa nani? Wanamwajiri nani? Wanaajiri wataalamu gani wa kwenda kuwalipa fedha 5% ya makusanyo yote? Tukasema haiwezekani. Sisi tumependekeza madiwani, huyu kipengele cha ajira ambacho wao waliweka 5%, tunataka ajira ichukue 2.6% ikiwemo kamati huru. Sisi madiwani tumekubaliana hatuihitaji Shirema, tunahitaji wachimbaji wadogo wenyewe watafute kamati huru ambayo itakwenda kusimama kwenye hii 2.6%. Watafute wataalamu wenye uwezo wa madini, wenye uwezo wa kusimamia na kutoa mwelekeo wa madini, na wahasibu waliosomea ndio wapewe jukumu la kusimamia hapa, na ajira zingine ambazo zitaonekana zinafaa ndio ziende kwenye 2.6%. Wakawa huku wao kwenye usafirishaji wakawa wamepanga 37.5%. Na hii ndugu zangu waandishi wa habari ilikuwaje? Walikubaliana hivi: kwenye vikundi ambavyo vina fedha watakuwa wanatoa shilingi 200,000 kwa siku kusombewa makinikia kutoka Mwadui kuletewa kwenye eneo la kazi kwa vikundi vyenye pesa. Vikundi ambavyo havina pesa wanakwenda kugawana Asilimia na mkandarasi. Na maana mkandarasi atachukua asilimia 37 na kikundi kitachukua asilimia 37. Sisi madiwani tukajiuliza, kwani tumekosa mtu mwenye uwezo wa kuifanya kazi hii ambaye ataifanya kazi hii bila kuwa na asilimia kubwa 37? Ndugu zangu waandishi wa habari na mwenye nchi hii Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunataka tukwambie wako wakandarasi tayari kufanya kazi.
Subscribe MCL Digital.